Kama unakumbuka vizuri, amen. Abrahamu alimpenda sana Mungu. Unaweza ukazani ukafikiri kwamba Abrahamu alikuwa na kosa la kumpenda Mungu. Nani anayajua makosa ya Abrahamu katika kumpenda Mungu? Makosa ambayo Abrahamu aliyafanya katika kumpenda Mungu. Ngoja tusome hii habari. Abrahamu na mke wake walikuwa na kesi moja. Na kesi ambayo walikuwa nayo, walikuwa wanamlilia Mungu kila kukicha, wanataka mtoto. Hivi walikuwa wanaelewa huyu mtoto wanayemtaka amebeba nguvu ya kuwatenga wao na Mungu. Huyu huyu Isaka ambaye wanamhitaji. Walikuwa wanafahamu kwamba huyu mtoto amebeba nguvu ya kuwatenga wao na Mungu. Kulikuwa kuna sababu kubwa za kumfundisha Abrahamu kwa muda mrefu sana ili ajue jinsi ya kutunza upendo wake yeye na Mungu, alafu kisha mzae huyu mtoto. Kuna vitu ambavyo sisi tunavitafuta na tunaviomba usiku na mchana na tunamtaka Mungu atupatie. Amen. Lakini tumeishiwa nguvu ya kufahamu. Sikiliza, Abrahamu hiki kitu kilikuja hapa, mtoto alizaliwa, ni mtoto alibeba nguvu ya kumtenga na Mungu. Ngoja nitakuonyesha maandiko kidogo hapa, utaweza kuona. Kuna vitu sisi tunavililia usiku na mchana, tunamwomba Mungu atupatie kitu fulani, kitu fulani. Hatukai chini kutafakari hicho kitu kama kitazaliwa au kama kitatokea, kweli utabaki na ule upendo, utabaki na ule utii, utabaki na ule uaminifu, utabaki na zile ibada? Mwanzo 21 mstari wa 8.
Mwanzo 21 mstari wa 8. Mtoto akakua akaachishwa kunyonya.
Mtoto akakua akaachishwa kunyonya.
Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya.
Abrahamu akafanya karamu kuu siku ile mtoto alipoachishwa kunyonya.
Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka.
Anafanya dhihaka.
Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu,
Naomba sikize maneno vizuri, sikize vizuri sana. Kuna kosa linafanyika hapo.
mfukuze mjakazi na mwanawe,
Mfukuze mjakazi na mwanawe,
maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka.
maanake mwana mjakazi hatarithi pamoja na Isaka.
Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe.
Anasema neno hilo likawa baya sana machoni pa Abrahamu kwa ajili ya mwanawe.
Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyu mwana na huyu mjakazi wako.
Ndio.
Kila akuambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa.
Anasema kila kuambialo Sara sikiliza, kwa maana katika Isaka uzao wako utafanyaje?
Utaitwa.
Utaitwa. Amen.
Ndio.
Sasa ukisoma ili andiko vizuri anasema kuna neno hapo linatajwa hapo, mtoto. Neno kwanza anasema mtoto wa Misri. Mtoto wa nani? Umesikia hilo? Mtoto wa nani? Neno la pili anasema mtoto aliyemzalia Abrahamu. Amen. Kifupi hapa Sara anafanyaje? Anajitoa kwamba hahusiki na hili swala, sio? Anajitoa hahusiki na hili jambo. Ni kweli Sara hahusiki? Nilikwambia kuna vitu vikizaliwa. Kuna vitu vikizaliwa. Amen. Kuna vitu utavikataa. Utatoka kwenye ule utii. Amen. Sara alikuwa mtii kwa sababu alikuwa na mtoto. Amen. Hebu sikiliza maneno haya katika kitabu cha Mwanzo 16 mstari wa 2. Mwanzo 16 mstari wa 2. Sikiliza haya maneno.
Sarai akamwambia Ibrahimu, Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae.
Sarai akamwambia Abraham, Bwana amenifunga tumbo nisizae.
Umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye.
Labda nitapata uzao kwa nani?
Kwa yeye.
Kwa hiyo huyo mtoto anahusika na nani?
Na Sara.
Na Sara. Amen.
Ndio.
Sara hapo juu anasemaje baada ya kupata kwake? Anasemaje? Anamuuzia kesi Abraham, alafu anamuuzia kesi nani? Anasema huyo mtoto wa nani? Wa Misri, na huyo mtoto ni wa nani? Ni wa Abraham. Kesi ishakuwa ngumu hapo. Amen. Kwa sababu gani? Sara baada ya kupata mtoto wake akasema, huyo mtoto ni wa Misri na huyo mtoto ni wa Abrahamu, mimi sihusiki. Hapa nyumbani atoke. Kuna mambo Sara alikuwa akiyavumilia zamani. Kwanza hebu angalia hilo neno analolisema hapo juu.
Anasema hivi, Sara anasema hivi. Sara anasema hivi. Anasema kwanza huyu hatarithi pamoja na mtoto wangu. Amen. Sasa hebu jiulize hili swali, hili jambo lilizungumzika wakati gani? Mstari wa 17 pale uliposoma mtumishi wa Mungu, kama unakumbuka. Pale wakati Mungu anazungumza, Abraham, Sara taarifa zote alikuwa nazo, na wakati huo mtoto hawana. Amen. Lakini hili jambo halikuwa na nguvu katika mioyo yao kwa sababu mtoto alikuwa hawana. Umeelewa? Lakini ule msemo ambao Mungu aliutumia baadaye, ule msemo Sara akautumia vibaya kwenye macho ya Abraham. Akamwambia Abrahamu, sikiliza, kwanza huyu mtoto hatorithi na mtoto wangu. Bwana kasema. Sinichanganye hapo. Maandiko yanasema Abrahamu akajikuta yupo kwenye wakati mgumu sana. Sara amekuwa mkali. Amen. Sasa jiulize kwa nini Mungu alikaa upande wa Sara wakati Sara amekosea. Ni hapa ninachomlaumu Sara kujitoa kwenye hii kesi wakati yeye ni mhusika wa kwanza. Yeye ndio sababu. Amen. Kuna lugha itakiwa atumie hapa Sara. Amen. Lakini Sara anajitoa kwenye kesi kwamba kana kwamba hahusiki. Anamlaumu nani? Ndio unaweza kushauriana kitu na mume wako afu mwisho siku unamlaumu eh? Mwisho siku unamlaumu. Kwanza mimi nikwambie uende huko. Sio mwenyewe na kelele chako. I say. Sasa Sara akajitoa akakataa. Kwa nini alikataa? Ni pale alipozaa mtoto wake. Amen. Alipozaa mtoto wake, Sara akaamua kujitoa kwenye hilo jambo. Ndio maana nimesema kwamba kuna vitu unapotaka vizaliwe katika maisha yako, kuna vitu unapotaka vizaliwe katika nyumba yako, vikishazaliwa ni ngumu sana kuendelea kudumu katika upendo ambao ulionao kumpenda Mungu. Kuna wakati naomba Mungu, naomba kazi, unaomba Mungu, naomba gari, naomba nyumba, naomba si kitu fulani. Hivi umewahi kuchunguza kwamba hivyo vitu kama vitatokea katika maisha yako, kweli havitakutenga na upendo wa Mungu? Havitakutenga na ibada unazofanya kila siku? Unajua Mungu kukufikisha mbali sio tatizo. Mtu anaweza kwamba kwa nini Mungu alifanya kuwa tajiri? Unadhani tatizo Mungu kufanya tajiri? Tatizo huo moyo wako utamsahau. Amen. Tatizo hizo akili zako zitafanyaje? Zitamsahau. Utaanza kutoa sababu, biashara zimekuwa nyingi sana, kwa hiyo ibadani mnisamee napokuja mara moja moja. Kazi siku hizi mpaka natingwa. Unatingwa? Aya, unatingwa. Zamani ulikuwa utingwi. Ulikuwa unakesha ibadani kila siku, Mungu akubariki. Sasa kidogo tu zimepita. Amen. Sasa maombi gani tukufanyie? Tupunguze mali basi. Tuanze kufanya maombi ya kupunguza mali, kupunguza kazi. Amen. Mwambie Roho Mtakatifu, punguza kazi, punguza kazi. Punguza mauzo, punguza mauzo. Sababu ana wateja siku za Jumapili tu. Sasa wateja siku za Jumapili wamtukane. Tukuwekee wateja namna hiyo, wakutukane siku ya Jumapili ili uje kanisani. Amen. Kuna vitu Mungu akikupa lazima vitakutenga na upendo wa Mungu. Nataka nikwambie, Isaka amezaliwa. Isaka anakuwa sababu ya kuwatenga na Mungu. Nataka nikuonyeshe kitu hapa. Isaka anawatenga jinsi walivyokuwa akitembea na Mungu mara ya kwanza. Isaka alivyozaliwa hawakutembea tena vile. Nataka nikwambie, hawakusimama vile kama walivyosimama mara ya kwanza. Hebu nikuulize kitu kimoja. Kati ya Sara na Abrahamu, nani alimpenda Isaka kimwili? Sio kiroho. Nani alimpenda Isaka kimwili? Yaani kimwili alimpenda Isaka. Kati ya Abrahamu na nani? Na Sara. Nani? Sara. Tunakiri hilo? Sasa hebu tuangalie andiko hapa katika Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ni kweli Sara alimpenda mtoto kimwili, sio kiroho. Angalia hili andiko.
Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, Ee Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao wako wa pekee umpendaye,
Mchukue mwanao wa pekee umpendaye
Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima.
Ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali.
Amen. Sawa. Nimesema kati ya Sara na Abrahamu nani alimpenda mtoto kimwili? Amen. Sasa wakati Mungu anazungumza mara ya kwanza kuhusiana na huyu mtoto, unakumbuka? Alikuwa anawaambiaga wote na wote walikuwa wanasikia. Kwa nini Mungu anapokuja kutaka huyu mtoto atolewe sadaka alizungumza na Abrahamu na kuzungumza na Sara? Amen. Ndipo utakapogundua Sara asingekubali. Sara asingefanyaje? Yaani siku hiyo Mungu angegeukwa na Abrahamu mwenyewe, wote wangegeukwa. Amen. Yaani mtoto amezaliwa kwa bahati, alafu mnataka mkate shingo. Ni Mungu gani huyu anachinja watoto? Hivi kwa mfano mimi Mungu aniambie, Bwana wewe kamtoe mtoto wako sadaka, alafu nakuja hapa natangaza, jamani washirika, Mungu amesema tuue mtoto wangu. Yaani kabla sijamaliza kusema mwingine nitashangaa wanamalizia kutoka milangoni. Sitaona mtu anayenisikiliza hapa. Amen. Kabisa kuchanganya, huo ni uchawi. Sasa kilichomkuta Abrahamu, Abrahamu ikabidi aambiwe yeye kama yeye. Mungu amtokee Abrahamu kama Abrahamu. Kwa nini Mungu amwambie Abrahamu kama Abrahamu? Kwa sababu Mungu alipokutana na Abrahamu mara ya kwanza hawakutana na Sara. Mungu alikutana na Abrahamu peke yake. Na baadaye mazungumzo ambaye Mungu aliyekuwa akiyafanya na Abrahamu akaanza kumhusisha Sara. Na nielewa vizuri? Alipoanza kumhusisha Sara akawa sehemu ya yale maono. Sasa yale maono jinsi yalivyokuwa akitembea, wakitembea, wakitembea, Sara akaanza kuingiza mambo yasiyoeleweka, akamleta Ajili na mwisho siku akamgeuka. Amen. Na tumetembea tumetembea, tunafika mbele, mtoto anazaliwa. Sasa huyu mtoto alipozaliwa, kuna kosa Mungu analiona. Mahusiano aliyoyajenga kati ya Mungu na Abrahamu na Sara, Mungu anaona yanavunjika ama yanaharibika kupitia huyu mtoto. Nilizungumza kwa habari ya pale mwanzoni kama unanikumbuka. Nikazungumza nikasema ya kwamba, hebu nirudie kidogo haya maneno hapa. Nisema hivi, uhusiano wa kutoa sadaka kati yako na Mungu ni kudhihirisha mapenzi yako ya kweli, kama mnakumbuka. Amen. Ni kumpa Mungu moyo wako wa kweli. Amen. Ni agano la furaha. Amen. Ni nadhiri ya maisha. Amen. Ni kufanya ulivyo navyo kuwa watumishi wa nani? Wa Mungu. Jamani, mlinisikiliza hapo nilipokuwa nahubiri? Sasa tunakuja hapa katika kitabu cha Mwanzo 22 kwamba sasa mtoto amezaliwa. Na baada ya kuzaliwa huyu mtoto tunaona ya kwamba Mungu anamwambia Abrahamu amtoe sadaka. Tatizo ni nini? Kuna tatizo liko hapa limejificha. Ndio maana mtoto anatakiwa kutolewa sadaka. Ukimsikiliza Mungu katika maandiko kwenye kitabu cha nyuma, Biblia inasema hivi, kama Wakorintho nasema Yohana, kama sikosei, waraka wa Yohana anasema hivi, Mungu hajaribiwi na wala yeye hamjaribu mtu, ila mnajaribiwa kutokana na nini? Na tamaa zenu. Amen. Sikiliza, ili jaribu lilikuja kwa ajili ya kumwokoa Abrahamu. Lilikuja kwa ajili ya kumwokoa, si alijaribiwa. Yaani ukiwa katika njia sahihi haujaribiwi. Amen. Ukiwa vizuri unasikiza sauti ya Mungu vizuri, ila ukianza kupotea unafanyaje? Unajaribiwa. Umeelewa vizuri? Ndio maana Mungu anasema ninakujaribu kwa sababu kuna kitu ninakiona ndani yako, ndio maana ninakujaribu. Sasa nisomee katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 29 mpaka 30.
Mathayo 5:29 mpaka 30, maandiko yanasema, jicho lako la kuume likikukosesha ling'oe ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu.
Amen. Anasema jicho lako likikukosesha ufanyeje?
Ng'oe ulitupe.
Ili kitu gani kitokee? Ili kulinda upendo uliopo kati yako wewe na nani? Na Mungu. Amen. Sasa Isaka hapa inabidi auawe, afe, ili kulinda uhusiano uliopo kati ya Mungu na nani? Na Abrahamu. Amen. Sio akamjaribu. Kuna mahali moyo wa Isaka, moyo wa Abrahamu unatakiwa kutoka, kwa sababu walipozaa huyu mtoto walitumia hivi vitu kumpenda Isaka, walitumia akili zao zote, upendo, nguvu zao, muda wao, maisha yao, wakapunguza muda kwa Mungu, wakabaki kila siku wana furaha tu, wanasherekea, wakapunguza ile nguvu ya kuomba.
Sasa nikwambie, kuna mtu mmoja mimi namkumbuka, tulikuwa tunafanya maombi ya kukesha kanisani. Amen. Hasa yule kijana alikuwa hajaoa. Mchungaji alikuwa anamsifu kila siku. Hii mashine ya kuomba hii kweli kweli. Mimi roho yangu ikawa na sita sita. Mchungaji, mashine kweli au kuna kitu nataka hii? Kila siku ina shandalize kwa lugha. Asubuhi nakuta naenda kumbe nataka mke, nataka mke, nataka mke. Kila siku nataka mke, nataka mke, nataka mke. Huyu jamaa anaomba nini? Mbona hatuelewi? Kila siku nataka mke, nataka mke, nataka mke. Mungu akampa. Yaani kwenye maombi tukaachwa. Hatukumuona tena. Sasa mchungaji akaniambia, ile mashine bwana inaonekana shetani ameipitia. Mchungaji, sio shetani ameipitia. Ukukagua maombi anayoomba hapa. Hicho alichonacho ndio alichokuwa anakitafuta. Amen. Sasa ni wakati wake kupumzika kwenye kivuli kama Yona. Kikinyauka ndio atakuja hapa. Amen. Kwa hiyo tuombe Mungu akaushe ile ndoa. Ili aje pige tena kelele hapa. Amen. Kwa kuna watu wengine Mungu akiwabariki baadhi ya vitu wapige kelele kanisani. Amen. Ili upige kelele lazima utikiswe kidogo. Usisubiri kutikiswa. Mungu anasema msipopiga kelele mawe atafanyaje? Yatapiga kelele. Amen. Sasa Abrahamu aliondoa upendo muda. Abrahamu alikuwa ni mtu ambaye anaomba sana. Sasa huyu mtoto ililazimika waanze kumchunga na kumwangalia sana. Si mnanielewa vizuri? Yaani asiguswe na mtu. Si mtoto wa mwisho. Wewe kugusa mtoto wa mwisho wa mama fulani. Eh? Yaani yeye mtoto wake ndio huyo huyo, hana mwingine. Amen. Kwanza ndani pengine kametengenezewa kiti kama kakifalme hivi, kamekaa kwenye kiti cha kifalme, kanaweza kanaitwa hata mfalme. Unataka nini? Wazazi wako tayari kuwa watumishi wake. Tuambie mwana wetu. Unataka nini? Hata kama ukapika maboga kakakwambia sitaki. Tuambie sasa unataka nini? Unaenda kupika na kenye sitaki, nataka mayai. Unaenda kupika mayai tena, sitaki, nataka nyama. Hebu fikiria kitu kimoja. Mtu awe na mtoto huyu mmoja, sawa? Ukikuta ndani kamemwaga mwaga unga kila mahali, vyombo kamemwaga mwaga kila sehemu ndani, sawa? Kamesukuma sukuma hata ndani kama kumeloa, kama kila mahali. Yaani mama ukiingia unasema wewe ndio mwanaume, wewe ndio mtu wa kazi, sawa? Lakini uwe na watoto kuanzia watatu wanne. Amen. Sema amina. Hey, watoto wangapi? Alafu wakute wamemwaga mwaga ugali ndani, watakiona. Watapigwa. Lakini si mtoto wa Isaka. Amen. Sio mtoto aliyepatikana kwa tabu. Amen. Mtoto ambaye mtu aliye naye ndio huyo huyo ni wa mwisho. Amen. Hata kama ukisema naomba nimbebe mwanao, kuwa makini jinsi ya kumbeba. Ukimshika vibaya tu, wewe nipatie mwanao. Wewe. Naletea utani hapo, unajua mchungu wa kubeba mtoto wewe. Sikiliza. Upendo ulihama. Amen. Ulienda kwa nani? Kwa mtoto. Mungu alipofika akaona kabisa Mungu ameachwa. Hawa watu muda wote wanaangalia mtoto tu. Kufunga na kuomba tena hakuna, wako na mtoto wanacheza naye, mtoto mtoto, Mungu ametenda maajabu. Hawamwangalii tena. Ni kuangalia tu yule mtoto usiku na mchana. Mungu akasema akifika hivi, mbona waniangalia hao watu wanaangalia mtoto wao Isaka tu. Akifika mbona wanaangalia Isaka? Akamwangalia sana. Akaangalia moyoni akaona huyu nikimwambia hili wazo atanikatalia. Sasa mimi ili jambo nilizungumza na nani? Na Abrahamu. Akamwita Abrahamu. Abrahamu, sikia. Wewe si ulifanya agano na mimi? Ndio. Ndio nilikutoa kule? Hapa upo kwa ajili ya nani? Ya mimi. Sasa nisikilize. Upendo wangu umempa nani? Isaka. Muue Isaka nibaki mimi. Muue nani? Isaka. Abaki nani? Abaki Mungu. Hakujaribiwa. Hakujaribiwa. Soma mstari wa 3 hapo. Mungu anaposema muue Isaka, manake anamwambia kwamba nataka uondoe upendo wako kwa mtoto wako, kwa sababu upendo umeupeleka kwa mtoto wako na umevunja ile mahusiano. Sasa mimi huo upendo ambao umempa mtoto ni upendo ambao unatakiwa kuwa juu yangu.
Sio juu ya mtoto. Amen. Sasa kuna mawili tu hapa. Ili kuweza kuokoa huo upendo, Isaka afe. Hebu jaribu kufikiria. Abrahamu alifanikiwa kuua upendo wa baba yake kule mwanzoni. Amen. Alifanikiwa kuua upendo wa jamaa zake. Amen. Akaua upendo wa watu wengine. Akafika hapa, akaambiwa sasa ua upendo wa mtoto wako, angamiza na wenyewe, kwa sababu nakuona kabisa umepeleka upendo huko. Hebu soma mstari wa 3.
Mwanzo 22 mstari wa 3. Ibrahimu akaondoka alfajiri akatandika punda wake. Akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka.
Swali la kujiuliza, kwa nini Abrahamu akumuuliza Mungu, akumwambia Mungu, kwa nini unaua mtoto wangu? Kwa nini Abrahamu akumwambia Mungu, Mungu mbona mtumie ni wa mwisho alafu unataka tena hafe? Kwa nini? Nataka nikwambie, mmoja ya watu ambao walijaliwa akili kubwa sana ni nani? Ni Abrahamu. Abrahamu alikuwa na akili kubwa sana. Alifahamu Mungu azungumzi kwa habari ya mtoto. Nataka nikwambie, azungumzi kwa habari ya Isaka. Alifahamu ya kwamba Mungu anazungumza kwa habari ya mahusiano yaliyopo kati yake yeye na nani? Na Abraham. Akuuliza swali kwa sababu yale maamuzi aliyoyachukua yalikuwa ni maamuzi yake ya mwisho ya kutengeneza kati yake yeye na nani? Na Mungu. Amen. Kwa hiyo alimchukua Isaka na kutandika punda na kuondoka kama sehemu ya toba, tena akifanya jambo lile kwa kuogopa, kwa sababu mahusiano yake na Mungu yanakwenda kufanyaje? Kuvunjika. Sasa sikiliza vizuri. Kuna mtu hapa nimemsoma pale mwanzoni, aliambiwa nenda kauze mali zako zote uwape maskini. Alisemaje? Aliondoka. Amen. Aliondoka tena kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Abrahamu hapa kwa nini akukataa? Kwa sababu mtoto aliye naye ni wa mwisho. Na kwa nini huyu kijana aliamua kuondoka? Kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Hapa huyu kijana hakutaka kurudisha mahusiano yake na Mungu. Abrahamu alikuwa tayari kurudisha mahusiano yake na nani? Na Mungu. Ili hiki kitu kilichochukua sehemu ya maisha yake kifanyeje? Kife. Ndio maana maandiko yanasema kidole chako kama kitakukosesha kuona ufalme, kikate. Amen. Mungu anamwambia Abrahamu akate mawasiliano na vile vinaweza kumfanya mahusiano yake na Mungu yakafanyaje? Yakavunjika. Amen. Sio Mungu anamjaribu tu, yani sio kujaribu jaribu. Nataka nikwambie hapa sio kujaribu. Kuna kitu kinapotea hapa. Unapomwambia Mungu naomba unibariki, kuwa makini sana, kwa sababu vitakavyozaliwa na vitakavyokuja ndivyo vitakavyokutenga na Mungu 100%. Ndio maana Mungu anasema ukiomba mkate siwezi kukupa jiwe. Kile unachoomba unapaswa kujibiwa. Amen. Kile unachoomba unapaswa kujibiwa. Ila haujachunguza mahusiano yako wewe na Mungu baada ya kuja kile kitu, jinsi atakavyokuja, jinsi atakavyokuwa, ama hujajipanga jinsi ya kuishi na Mungu, kile kitu kizuri kitakavyokuwa kimezaliwa katika nyumba yako. Amen. Ndio maana Mungu anamwambia Sara, anamwambia Abrahamu, toa mtoto. Kirahisi sana. Toa mtoto, kwa sababu huyo mtoto amechukua sehemu yangu. Amechukua sehemu yangu. Hiyo sehemu ni ya kwangu, sio ya huyo mtoto. Ndio maana nataka nikwambie, unapomtumikia Mungu kuna vitu ambavyo kama utapeleka hivi vitu vinne nilivyokufundisha hapo juu, ndio unaviua. Amen. Adamu alivyopeleka upendo wake kwenye dunia, akatolewa katika bustani ya Eden. Na wewe unapopeleka upendo wako kwenye vitu, Mungu lazima akutoe. Lazima akutoe. Nataka nikwambie, kama moyo wako unampenda Mungu, hakikisha mali zikija, kuwa makini. Amen. Usibadilike. Amen. Pendo, unajua mali zikija? Unajua tunaweza tukawa tunasikilizana kwa sababu hela hazipo, eh? Kazi hakuna. Amen. Sawa. Ngoja kwanza siku moja ujenge nyumba yako tuone utakuwaje. Ngoja siku moja ununue gari. Amen. Tuone utakuwaje. Unajua inawezekana nahubiri hapa afu unanipandisha na kunishusha, unaniona kama panya hivi. Kwa sababu unajua sina shida, nyumbani kuna friji. Amen. Wewe friji ndio unanishusha mimi. Naona kama panya. Friji. I say tumuombe Mungu. Amen. Ili tusijue njia zake. Amen. Kuna vitu vikizaliwa, wapendwa, hatuwezi kukaa kwenye upendo ule ule. Hatuwezi kukaa kwenye nguvu ile ile. Amen. Hatuwezi kukaa kwenye mahusiano yale yale. Amen. Kuna vitu vinakufa kwa Mungu.
Na shetani kuna wakati mwingine akiona unamsumbua sana anapitisha tu hizo baraka, ubarikiwe tu, ubarikiwe tu ili uje kumkosea Mungu vizuri. Sasa akiona unamsumbua sana, anakuletea hata watu wa Freemason wanakusaidia. Hata mimi mwenyewe hapa wakati mwingine nisipokuwa makini leo si nahubiri sauti ndogo hivi. Mzee mimi sijielewi. Leo nahubiri sauti ndogo hivi. Kwa hiyo nimeshaelewa sauti yangu. Amen. Kwa kuna siku moja sio kashangaa kuna gari imepaki hapa, nakuja hapa haleluya. Gari iko pale inasema haleluya. Mtake msitake mtanisikiliza tu. Kwa sababu unajua mkitoka gari iko pale. Kwa nahubiri injili ya dharau kwa sababu unajua gari iko pale. Vitu viko pale. Naenda ibadani muda naotaka kwa sababu nyumbani sina shida. Amen. Vitu vinakutenga na upendo wa nani? Wa Mungu. Amen. Nisomee Mwanzo 22 mstari wa 15 mpaka 18. Hapa namaliza somo.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara pili toka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili,
Nimeapa kwa nafsi yangu, kwa kuwa umetenda neno hili,
wala kunizuilia mwanao pekee,
wala hujanizuilia Bwana mwanao pekee.
Katika kubariki nitakubariki.
Hapa naomba kwanza subiri kwanza hapo, hapo kwa chini tutasoma. Anasema ya kwamba kwa kuwa umetenda neno hili. Yasikilize haya maneno, haya maneno yamekaa kimakosa. Kwa kuwa haujamzuilia Mungu mwanao. Amen. Hajafanyaje? Tafsiri yake ilikuwa anafanyaje? Alikuwa anamzuilia Mungu kwa sababu ya nani? Ya Isaka. Amen. Sasa Mungu alivyoiona ile mbegu ya kumzuia Mungu kupitia nani? Isaka, ikabidi wajaribiwe. Amen. Na Abrahamu akatambua, akagundua ya kwamba kumbe Mungu hapa anatafuta mahusiano yake. Ni kwamba mimi nilikuwa nikimzuia Mungu. Kwa hiyo Abrahamu aliposikia ile sauti, mtoe Isaka sadaka, akagundua ya kwamba upendo wangu nimeupeleka kwa huyu mtoto. Kwa hiyo ili upendo wangu na Mungu udumu, huyu mtoto nimpe. Amen. Hichi kitu nifanyaje? Ndio maana Mungu akamwambia kijana, kauze mali zako kawape maskini. Hicho kitu toa, kitoke. Ndio maana nasema jicho lako likikukosesha ling'oe, vitu vyako vikikukosesha ving'oe, hivyo vinavyokukosesha usije kanisani, anasema fanyaje? Uving'oe, ikiwezekana toa. Sikiza nikwambie, Mungu akikwambia toa ana sababu zake. Nimesema kwamba kuna mahusiano mnayatengeneza. Mungu anataka kumanage upendo wako. Amen. Ni kwamba usipende mali sana alafu yeye ukamwona mfupi. Amen. Yeye anataka awe mrefu kwenye mali zako. Amen. Anataka awe mrefu kwenye kila kitu unachokimiliki. Amen. Yaani kile kitu ulichonacho nyumbani usikione kipo kama Mungu, bali Mungu anachokitaka wewe kile kiwe chini ya Mungu. Ndio maana Mungu anasema mimi sitawekwa chini ya chochote. Amen. Sitawekwa chini ya chochote, mali yoyote, hazina yoyote. Anasema sitakuwa chini ya hiyo hazina. Mungu anakataa. Sitakuwa chini ya chochote, chochote, chochote mnachokiona cha thamani. Anasema sitakuwa chini ya chochote. Mungu anakataa. Amen. Sasa mpendwa, huu ni mwezi wa ngapi? Wa 12. Amen. Mungu amekupa afya kuanzia mwezi wa kwanza mpaka siku ya leo. Amen. Mara ngapi wewe Mungu amekuepusha na mambo mazito, mambo mabaya, mambo magumu katika maisha yako, alafu na bado unamzuilia hata ibada, bado unamzuilia hata kile alichokubariki, bado unamzuilia hata kumwimbia. Mungu anataka uhubiri, unamzuilia hata kuhubiri, na sauti aliyokupa ni ya kwake. Unamzuilia hata kufanya kitu kizuri. Unapofanya kitu kizuri chochote, unapotoa sadaka, haimaanishi kwamba Mungu anahitaji sadaka yako. Naomba nikukumbushe tena. Amen. Haimaanishi kwamba hiyo sadaka itakufanya uwe una nafasi kubwa sana kwa Mungu. Kutoa sadaka unamdhihirishia Mungu ya kwamba ninakupenda wewe kuliko kupenda mali. Hiki ninachokipenda bora nikione kwako kuliko kukiona kwa wanadamu. Amen. Ndio maana Mungu anamwambia huyo mtoto nipe mimi. Kwa sababu gani? Huyo mtoto aonekane kwangu. Kama Abrahamu utagundua huyu mtoto yupo kwangu, amen, utaniabudu. Lakini huyu mtoto kama utajua yupo kwako, hautaniabudu. Kama utajua, kama Jua mali ulizonazo ni zako, hautamwabudu. Amen. Kama utajua vitu ulivyo navyo ni vyako, hautafanyaje? Hautamtolea, hautafanya kitu chochote. Na kama haujui hivyo vitu ulivyo navyo vinakamata nafasi ya nani? Nafasi ya Mungu. Kwa Mungu sasa anakuja na kuambia vitoe ili vionekane kwangu. Vikionekana kwangu utapenda ibada. Amen. Vikionekana kwangu utapenda maombi. Amen. Yaani kuna kitu kadogo tu kakizaliwa kwenye maisha yako, maombi unapunguza. Inawezekana una kasimu hata katachi, tena pengine umepewa. Wala tu ungenunua. Unaanza kutuongelea lugha za ajabu ajabu hapa. Unajua nini simu yenyewe umepewa? Wewe vitu ulivyo navyo usijivune. Amen. Nenda na spidi ile ile. Sawa? Ambayo Mungu amefanyaje? Amekupa. Amen. Wewe sio mchezo. Mungu akikutoa chini ni hatari. Amen. Unaweza kama umevaa gari nzuri kama unajua umependeza leo. Sasa mimi sijui gari umenunua au umepewa. Amen. Mimi sijui. Sawa? Sasa unaanza kumzuilia Mungu usipige magoti. Gari yenyewe umefanyaje? Umepewa. Vipi ukinunua? Tunakunywa maji hapa? Au ni maji? Mwingine nawaza tuko na kapachuli nimepuliza hapa, sitaki hata mtu anisogelee. Magoti sipigi, makofi sipigi. Unamzuia. Kwa kuwa haujanizuilia mtoto wako. Amen. Abraham anaambiwa katika kukubariki nitafanyaje? Kumbe chanzo cha kutokubarikiwa kuna vitu umemzuilia nani? Ili Abrahamu awe baba wa mataifa, kuna vitu hakutakiwa kumzuilia nani? Mungu. Amen. Mungu ametupatia muda kuanzia mwezi wa kwanza mpaka muda huo mwezi wa ngapi? Wa 12. Bado tuna tabia zile zile za kumzuilia Mungu vitu. Wapendwa, hiki kitu mimi nimeshuhudia kwa macho yangu. Yaani kuna watu wakibarikiwa tu vitu fulani hivi. Yaani tarajia kuona lugha mpya. Yaani wengine wanaweza kuzungumza Kiingereza hata hawajasoma. Okay nyingi. Yaani uelewi kinachoendelea. Ukipiga kwenye simu hivi mpaka unashangaa. Unimpenda mwenzako kwanza, hello. Mpaka unauliza we nani? Ah, mimi si fulani. Sasa mbona sauti ya ajabu ajabu? Kisa nini? Tubaraka tumepita kwenye nyumba yako. Kidogo tu tumepita. Umeelewa? Hebu tusimzuilie Mungu. Amen. Hiyo tunafanya, tunaona tunawafanyia upendo wenzetu. Amen. Tunawafanyia upendo wenzetu. Lakini kumbe tunafanya mbele za nani? Abrahamu aliambiwa ya kwamba kwa kuwa hujamzuilia Mungu, kwa kuwa hujafanyaje? Hujamzuilia Mungu katika kubarikiwa utafanyaje? Utabarikiwa. Hebu fikiria ni mahali gani wewe umemzuilia Mungu. Fikiria hichi kitu, nataka tubaki hapo. Fikiria. Hebu tusome andiko moja hapa. Wa Luka 17 mstari wa 17 mstari wa 17. 17, yeah.
Luka 17:17.
Ndio?
Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10?
Akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10?
Wale kenda wa wapi?
Wale 10 wako wapi?
Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu
Hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu Ila mgeni huyu.
ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, nenda zako, imani yako
Inuka, nenda zako, imani yako imekuponya. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Hebu tusijifunze kuwa na shukrani ya muda au shukrani ya malipo. Yaani shukrani ya malipo, kuna mtu anasema Mungu ameniponya, acha leo niende ibadani. Lakini Jumapili ijayo sitaenda. Lakini siku fulani sitafanyaje? Hizi zinaitwa shukrani za muda. Sikiza, hausali kwa ajili ya kanisa hili. Amen. Na hausali kwa ajili ya nani? Ya mimi. Amen. Na hausali kwa ajili ya waliokaa hapa mbele kwamba wakuone siku ya leo. Amen. Bali unasali ili kuonyesha shukrani. Yesu anasema hivi, hakurudi hata mtu kumpa utukufu. Kumbe Yesu hawa watu aliwaona wanalia, aliwaona wana matatizo, akawaponya, alafu baadaye akaupima, akausubiri upendo.
Wao baada ya kuponywa. Amen. Sikiza, Mungu anausubiri upendo wako baada ya kubarikiwa. Mungu anausubiri upendo wako baada ya mapepo kutoka. Amen. Mungu anausubiri upendo wako baada ya hizo changamoto kufanyaje? Kukuachia. Amen. Hawakurudi kumpa Mungu utukufu. Na kurudi kumpa Mungu utukufu sio siku moja, ni kujenga utaratibu. Sasa mimi nitakuwa mtumishi wa Bwana, nitamsifu Mungu siku zote, nitamwabudu siku zote, hata kama watu watasema nini, watanitukana, watanidharau, sitajibu sawasawa na kawaida yao. Nitajibu hivi kwa sababu mimi ni sehemu ya kumshukuru nani? Mungu. Amen. Kwa hiyo nataka nikwambie, unaweza ukawa na majibu mabaya kwa sababu hujawahi kumshukuru Mungu katika maisha yako. Kumshukuru Mungu sio kusema asante. Vumilia mambo yote. Huyu kijana alirudi kumpa Mungu utukufu, maanake alizidi kumpa, alizidi kufanya ibada kila wakati, alizidi kufuatilia maombi kila wakati. Ikaonekana hichi anachokifanya mbele za Mungu anampa Mungu utukufu. Amen. Sasa naomba nikukumbushe kitu. Huko nje kuna manabii. Ukienda nakwambia ujimalize ndipo uonane na nani? Nikuombee ili uonane na nani? Na Mungu. Sasa leo nimekufundisha hili somo. Ninaomba uelewe kesi ya kujimaliza inatokana na nini. Amen. Kesi ya kujimaliza inatokana na Abrahamu kuhamisha upendo wake kumpa Isaka. Amen. Kesi ya kujimaliza inahusiana na kuutoa upendo wako kwa Mungu na kuwapa wanadamu. Amen. Kwa hiyo unapoambiwa toa sadaka ili muone Mungu, nataka nikwambie hiyo sio kweli. Inabidi ufundishwe na uambiwe ukweli kwamba Bwana, hapo ulichokifanya umehamisha mapenzi yako, umeyatoa mapenzi yako kwa Mungu na umewapa wanadamu. Amen. Sasa Mungu anataka angamiza huo upendo wako kwenye hivyo vitu, alafu kisha peleka kwa nani? Kwa Mungu. Amen. Sasa Mungu anasema katika kukubariki, anazungumzia kuanzia hapo mstari wa ngapi, mtumishi wa Mungu? 16. Angalia maneno haya. Kumbe Abrahamu asingebarikiwa, asingekuwa baba wa mataifa, asingekuwa yoyote ambaye tunamjua kama asingeweza kumanage hivi vitu vinne nilivyokutamkia hapa. Hebu soma mstari kuanzia 16, anazungumzia katika kubariki nitakubariki, anazungumzia hapo.
Mstari wa 17.
Tukishamaliza somo letu.
Katika kukubariki nitakubariki,
Katika kubariki nitakubariki,
na katika kuuzidisha nitauzidisha uzao wako
katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga uliokuwa pwani.
kama nyota za mbinguni, na kama mchanga ulioko pwani. Utamiliki malango ya adui zao,
Anasema utamiliki malango kwa kuwa umefanyaje?
ya adui zao.
Kwa kuwa hujamzuilia.
Umenizuilia.
Amen. Lakini kwa kuwa umemzuilia, tufanye hivi, maadui watakumiliki, utawamiliki. Maadui utawatawala, watakutawala. Kwa sababu gani? Umemzuilia Mungu upendo wako. Amen. Umemzuilia Mungu akili zako. Amen. Yaani kusema tu naomba haitoshi.
Usiogope, Bwana yu pamoja nawe. Machozi yako anafuta kwa upendo. Usihofu, moyo wangu tulia. Yeye ni mwamba, wokovu wangu. Usiogope, usifadhaike tena. Bwana ni ngome yangu, nguvu yangu, tumaini langu. Yeye ni Mwokozi wangu. Sitayumba, sitatetemeka, kwa maana Bwana yu hai. Katika giza nuru yake yaangaza, anatembea nami kila njia. Nitamwamini hata nisipoona. Bwana wangu yupo nami daima. Usiogope, usifadhaike.